Tutoe kwa mkono tusiwarushe, tuwaunge mkono tusiwache, tutoe kwa mkono tusiwarushe.
Kazi kweli kweli, kazi kweli kweli. 45% wameshasinzia. Je, hata mkisinzia si tunaendelea? Nafikiri kwa ratiba ilipofikia, kama nilivyotangulia kusema, tumehama kutoka baraza na kwenda moja kwa moja Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Niseme tu yule ambaye ni wa kwanza ambaye ataenda hivyo atamkaribisha anayemfuata anayemfuata mpaka kufikia mgeni rasmi, basi aje jukwaani kwa ajili ya kazi hiyo. Sababu mimi namu, yani toka yule aliyesahau ile 200, wengine hawa hapana, hata joji hawaachi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sudi Maulidi, katibu JUKUSUTA wilaya ya Uvinza. Shughuli yangu hapa ni kumkaribisha kiongozi wangu wa wilaya ngazi ya juu ambaye amehudhuria hapa ili aweze kuendelea utaratibu kama mtangazaji alivyotuambia. Bahati mbaya sana mwenyekiti wa JUKUSUTA wilaya ya Uvinza Sheikh Yahya anaumwa malaria, ndio maana hakuhudhuria mihadhara hii. Hivyo basi nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa JUKUSUTA wilaya ya Uvinza Sheikh Jalala Mrisho, karibu tafadhali, ili uendelee na taratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndivyo ilivyo katika taratibu za dini na taratibu za baraza na taratibu za jumuiya. Chukui muda nimkaribishe katibu wa mkoa JUKUSUTA ili aje achukue nafasi yake. Katibu, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa dhati yake na mapenzi yake makubwa bado anaendelea kutuwezesha kuwepo kwenye muda kama huu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Makubwa mazuri kwa siku ya leo tunaendelea kuhitimisha katika zile maulidi zetu kuanzia wilayani mpaka mkoani, maulidi ambazo zinazosimamiwa na Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, kifupi tunaita JUKUSUTA. JUKUSUTA tuna neno moja zuri sana ambao ni kauli mbiu yetu. Mara zote tunasema ni elimu na matendo, kwamba tunatoa elimu Lakini pia na matendo yakiwa yanatendeka. Naamini mtakuwa mnaona toka kule tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Naamini tunakwenda vizuri na bado tunabaki kuwa ni wakweli zaidi inshallah. Ni bado mdogo, nina wakubwa wengi sana wapo. Nikuombe mwenyekiti wangu wa mkoa, naamini unaweza ukawa na dondoo. Sisi sio wasemaji kwa utaratibu wa jumuiya, makatibu huwa si wasemaji, wasemaji wakuu ni wenyeviti. Nikuombe basi pale ulipo mwenyekiti wangu wa mkoa, inuka taratibu, walau kama una chochote cha kufikisha basi ufikishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mansuri Hussein Shabani. So mwenyekiti yoyote wala sina wadhifa wote katika hizo wadhifa ambazo kwamba amezitaja mzee wangu, ustadhi wangu, mwalimu wangu Ustadhi Amir Hassan Marzuq, bali mimi kuna kitu kidogo nikiwa nikitangulize kama zawadi. Nitawaomba wanafunzi wote wa Markaz Sharif Said Albid wasimame juu, hapo pote walipo wasimame juu. Wanafunzi wa Markaz Sharif Said Albid naomba wasimame juu. Kisha nitawaomba wanafunzi wa Madrasa Tarbia Islamia wote, hata kama umelala muamshe mwenzako, wote msimame juu. Tuamshane, tuamshane haraka haraka, kwa sababu ili zawadi yenyewe itoke, na baada ya zawadi tuendelee na mengine. Madrasa Tarbiyatul Islamia wote tunawaomba msimame juu, wakina mama kwa watoto. Tumalize ili zoezi la zawadi ili mambo yaende mbele. Pia naomba wanafunzi wa Madrasatul Hidaya, kina mama na watoto msimame juu. Watoto kwa wakina mama msimame juu, fanye zoezi tumalize. Kisha naomba madrasa hizi za upande huu wote tusimame juu ili tumalize zoezi. Kama mtu amelala muamshe ili haraka haraka tumalize zoezi. Tumswalieni Mtume. Shetalie tu tusaidizane ile zoezi ili tuwahi kumaliza kidogo. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kisha nitaomba tumswalie Mtume kidogo mara tano, alafu baada ya hapo tumkaribishe Sheikh Masasi aje atupe zawadi. Sallallahu ala Muhammadin,